Kwa nini tumekuwa wa mwisho na hatukuwekwa kuwa wa kwanza kuumbwa? Na swali la pili linakuja, kwa nini sisi tuwe wa mfano wake na hivyo vingine vilivyoumbwa visiwe vya mfano wake? Shai kujiuliza hayo maswali? Amen. Vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba kule juu hakuvipa kazi. Hakuvipa kazi. Lakini katika mstari huu wa katika uumbaji huu wa sita kazi zimewekwa. Kwa hiyo kumbe huyu mtu alipoumbwa aliumbwa kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Hivi vyote vilivyoumbwa vya mwanzo vilikuwa ni kazi, sio vya kufanya kazi. Alafu hapa kwenye uumbaji wa sita mtendakazi ndio analetwa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujijua kwamba wewe uko mara tatu, eh? Umewahi kujijua kwamba wewe uko mara tatu? Viumbe vingine vyote viko mara hizi mbili, lakini sisi wanadamu tupo mara tatu. Na mchungaji alivisema hapa Jumapili iliyopita kama ulifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Upo wewe mwili, upo wewe nafsi, na upo wewe roho. Kwa hiyo kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu ni roho. Haleluya! Huyo ndio mfano wa Mungu. Hivi vingine vilivyokuja katika ufinyango wa udongo, uzalio wa ardhi, hivyo vimetengenezwa katika namna ambayo vinaweza vika accommodate ile roho ili iweze kufanya yale majukumu ambayo Bwana anataka yafanye. Kwa nini amekuumba wewe roho? Amekuumba wewe roho kwa sababu activity zako, kazi zako ziko katika another side of the work. Kuna kazi katika roho na kuna kazi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za katika mwili zinafanywa na mwili na kazi katika roho zinafanywa na roho. Lakini nimekuambia wewe mwanadamu au kiumbe chochote wana sehemu mbili, na sehemu yetu ya pili inaitwa soul. Soul sio Solomon, soul ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo uhai wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiumbe kiko hai, si ndio? Kila kiumbe kiko hai. Na kwa taarifa yako, kila kiumbe kina nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile nafsi imekaa katikati ya mwili na roho. Kwa hiyo nafsi inajua namna ya kuuongoza mwili. Haleluya. Lakini nafsi inaongozwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea ikawa otherwise, nafsi akajikuta ndo anamuongoza roho, something wrong is gonna happen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika nafsi ambako hapo ndipo tulipo na uhai, tunapata mambo mengi. Huu mwili ili ijulikane kwamba unaumia, nafsi ndio itatuambia kwamba mwili unafanya nini? Unaumia. Na ndio maana uhai wako ukiondolewa kwenye mwili, huu mwili ukiuchana na kiwembe, it doesn't feel anything. Ukiupiga kofi, it doesn't feel anything. Kwa sababu gani? Sensor is no longer there. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, Mungu alipotuumba sisi, alipokuumba wewe, let's wind back to Adam.
Turudi nyuma pale kwa Adam. Mungu kamuumba Adam kwa sababu at that time kulikuwa kuna kazi pale Eden. Si ndio? Kulikuwa kuna kazi iko pale Eden. Kwa hiyo ili huyu Adam awe na authority, ilitakiwa awe na nguvu ya kimungu. Na ndio maana akatiwa roho. Kwa hiyo roho kumbe ni nguvu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kwenda kuchimbua hiyo connection ya kuwepo roho wewe na hizi huu tatu wa Mungu na huyu mharibifu shetani, ukijaribu kuchimbua hizo connections zilizokuweko hapo, ndio unaweza ukaelewa kwa nini dhambi zinakuwepo sasa hivi. Amen. Kwa sababu huyu roho wa nne aliyoumbwa ambaye ndi wewe, kwa sababu amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, maana yake let's add the fourth spirit. Hallelujah. Yuko Mungu Roho pale, Mungu Yesu, Mungu Baba, there are three of them, right? Wakasema let's add the fourth which will be just like us. Na ile the fourth ndio ikawa mtu. Tukisema mtu is you, kwa sababu roho zote zilishatuliwa once. Sasa hivi ni kwamba tunavalishwa miili tu at our time. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku Adamu anaumbwa na wewe ndio uliumbwa that day. Mungu hana uumbaji mpya. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo at due time you will wear your body. And once your work is over, that body will be taken away and you go back to where you came from. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adam anapewa mwili ili aje afanye kazi ya kuvisimamia vile vitu ambavyo vimetengenezwa sasa physically, viko pale vinahitaji msimamizi. Na ndio maana akaambiwa utailima hii bustani, wape hawa jamaa majina, wapange vizuri, waangalie wale wa kwenye maji, lakini out of it you'll also have food. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliambiwa anahitaji chakula? Kwa sababu mwili ili uendelee kusurvive unahitaji nutrition. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana akili, anamwambia nutrition zinatokana na hao hao viumbe ambavyo nilivipa uhai. Na ndio maana unachinja ng'ombe ili upate nyama ule. Kwa hiyo ili ule lazima umwambie Mungu, naomba ule uhai wake kwanza tuondoe, tuutenganishe ili hii body ndio tuweze kushughulika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata ukila mchicha ni lazima kwanza uondolee uhai wake, utoe bustanini, ukate zile roots zake, ule mchicha automatic unakuwa umepoteza nini? Uhai wake, si ndio? Kuna mtu amewahi kula mchicha kama mbuzi bustanini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia haya, na hao wanyama na hiyo mimea huko huko mtapata chakula chenu ili kazi iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tunazungumza kuhusu purpose. Hiyo mambo ya kula put aside. Amen. The main purpose is to take care of the garden. That was the main purpose, to take care of the garden. Haya. Wamefanya kazi, wamefanya kazi, wamefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile purpose, you go out of the roots, you fall. Kwa hiyo shetani yupo pale na neno lasema alitupwa huku kwetu. Ukisoma Ufunuo vizuri utaelewa ilikuwaje mpaka akatupwa huku kwetu. Shetani ametupwa, yuko huku. Kwa hiyo naye yuko katika roho, ana hang around. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kazi yake ni moja tu, to make sure you are not achieving the purpose. God has put you to achieve a purpose. The cause of the evil is to make sure you are not achieving that purpose. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja duniani, What was his purpose? Kazi, wajibu, sababu yake ya kuja duniani ilikuwa ni nini? Kutuokoa. That was the main purpose. Hakuwa na issue nyingine. Isingekuwa hiyo issue, alikuwa na sababu ya kuja duniani. Lakini alikuja duniani kwa sababu ya jambo moja, kutuokoa. Ili kulifikia hilo lengo, lazima apite kwenye mtiririko wa matukio mengine mengi mengi, lakini it is just a roadmap toward the purpose, ambayo ni nini? Kutuokoa. Haya, katika hiyo njia yake Yesu alipitia wapi? Jambo ambalo mnaona kwamba hili shetani alitaka kumtoa kwenye purpose. Siku 40 mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo shetani akataka kuangalia nawezaje nikatumia hii kumtoa kwenye reli, kumtoa kwenye purpose. Maana angefanikiwa kumshinda pale, shughuli ya ukombozi, shughuli yake ingekuwa imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo lingekuwa limefeli. Kwa hiyo akafika pale, geuza mkate kuwa jiwe, jiwe kuwa mkate. Akampandisha sijui kwenye kilele cha mlima, akampandisha gorofani, I'll give all this if you leave your purpose and worship me. Bwana Yesu asifiwe. That is how it happened. Lakini baada ya kushinda, he achieved the purpose. Amen. He achieved the purpose. Now here we are. Why are you here? What is your purpose? Kwa nini wewe upo? Lengo la wewe kuwepo ni nini? Kwa nini Mungu ameruhusu wewe ndio uwepo duniani sasa hivi at that age, katika umri huo, na sio yule wala yule wala yule? Unajua mpaka kuzaliwa kuna wangapi wamekosa hiyo fursa ya kuja duniani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibiolojia wanaotakiwa wanaokuja ni milioni, lakini anayetoboa ni kuja duniani. You understand me, eh? Haya, Bwana amekuruhusu wewe ndio umetoboa, umekuja duniani. What is your purpose? Lengo la wewe kuwepo duniani ni nini? And for how long it will take you kulitimiza lile lengo? Do you know that? Are you on the right track? Uko kwenye njia sahihi ya kuweza kuachieve lile ambalo Bwana amekusudia kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huku stories za manabii wote, wakina Elia, wakina Elisha, wakina nani, wakina nani, all of them knew their purpose and they sticked on it. Na kulikuwa na mashambulizi mengi ya kuwatoa kwenye hiyo purpose. But all of them, they stood, walisimama na kusema mimi nipo. It doesn't matter what happened. Haijalishi ni nini kinanitokea, isipokuwa nimelitimiza lile kusudi la Bwana. Mwili una makusudi yake na roho ina makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa mnafanya kazi. Kama hufanyi kazi basi unasoma. Kama husomi basi unafanya biashara. Ukijiona wewe hufanyi chochote umekaa tu, there is something wrong with you. All those you are doing, it is for flesh purpose. Ni kwa ajili ya makusudi ya mwili tu. Kwa nini unafanya kazi? Upate hela ili ninunue gari. Why should I work wakati naweza nikalala nikaendesha gari la kiyoyozi? Kwa nini yule ana range mimi napanda daladala? I must work so nipate hela ninunue gari. Hilo sio kusudi la roho, hilo ni kusudi la nini? La mwili, kwa sababu kinachopanda gari sio roho. Roho yako haipandi gari. Huu mwili huu ndio unaopanda gari. Roho yako haili pilau. Kinachokula pilau ni mwili wako. Haleluya.
Roho yako haivai nguo, kinachovaa nguvu ni mwili wako. Amen. Amen. Kwa hiyo whatever effort you are doing with this body, it is for this body. Unapambania kutimiza makusudi ya mwili. Na hapo ndipo tumestuck wengi. We are doing our best fight for the body. Tunataka mishahara mikubwa to service our body. Ndio maana sio kitu cha ajabu kuona mtu atoi fungu la 10 japo ana mzigo mkubwa mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia kwanza, hivi nikitumia hizi hela nitajengea nini? Ukijenga nyumba, it is for the body, not for the spirit. Kwa sababu roho haikai ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What are you doing to achieve spiritual purpose? That is what God looking unto. Your flesh purpose is for you. The spiritual purpose is for the Lord. Na hapo ndipo tego letu lilipo. That is where our trap is. To take our attention from spiritual purpose to flesh purpose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajitahidi sana kusoma volume of the books. Volume of the books. Wewe toka darasa la kwanza mpaka umemaliza form 6, form chuo kikuu, masters, tukisema tukwambie ukusanye yale madaftari yako na vile vitabu ulivyovisoma, havikuzidi urefu. Ukisimama navyo hivi haviwezi vikawa vishakuzidi urefu almost. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuuliza pages of the internet ambazo umewahi kuzisoma just for you to get job, for you to get knowledge of doing a certain job ambayo watu wengine they cannot do it, so that if you can do it they pay you well than others. Tukiangalia hizo notes ulizosoma ili upate hiyo career ya kufanya kitu ambacho utalipwa more than any other person in the world, hizo volume, how much volume have you studied for the soul, for the spirit purpose? Tukikuuliza hata pamphlet moja hujafikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The purpose of the spirit. That is more God interested with. To achieve spiritual purpose. His other purpose, it is for your own interest. Ambapo once your soul is turned off, once the spirit is gone, hizo volume na zenyewe tunazichimbia chini together with you. So your purpose, any purpose you do for your body, for your flesh, it will die with that body. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Whatever you do for your body. Na ndio maana tu tunajitahidi tuandike mirathi. Nani amewahi kuandika mirathi ya kiroho? Nani amewahi kuandika mirathi ya kiroho kwamba once I'm not here, mtoto wangu atarithi huduma hii hapa au atarithi kile kiroho changu? Elia mwenyewe alishindwa, akasema mimi nitakuachia tu hilo nguo. The rest of it is not belongs to me. Because hatuna mirathi katika roho. Kila roho imekuja with its own purpose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mwili tutapambana sana. Kiwanja kwa ajili ya mtoto wangu, nyumba, gari kwa ajili ya mtoto wangu, tena yule mtoto wangu nampenda sana yule, nitampa ghorofa sijui na nini na nini na nini na nini. You are doing a lot with the purpose of giving the kids. Jiulize, wewe unapokea mshahara shilingi ngapi? Probably unapokea milioni 3, milioni 4. Katika hiyo hela wewe unatumia shilingi ngapi? The rest of it inakuwa distributed to others. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anataka kutuangalia sisi katika spiritual purpose.
Haijalishi unafanya makubwa kiasi gani. You are not achieving spiritual purpose. You are a failure. You are a failure like any other failure. Yesu kwa kushinda ile spiritual purpose, leo tunaongea kuhusu wokovu wetu. Leo tunasimama kwa ujasiri, tunasema tuna uhusiano na Bwana. Leo tunasimama kwa ujasiri, tunampiga shetani. Why? Because one person who came with a purpose achieved that purpose. Hallelujah. Siku moja mtoto wangu ananiuliza, sasa hivi kwani Mungu alikuwa hajui kwamba sisi tutatenda dhambi? Kwa nini akaruhusu tutende dhambi? Kwa hiyo kama Mungu anajua utatenda dhambi, basi hata ukifanyeje bado tu utatenda, maana ameshajua utatenda na utatenda tu. No! Bwana Yesu asifiwe. Kuweza kufikia malengo lazima upite kwenye vipimo. Na kadri unavyovishinda vile vipimo ndivyo unategemewa uachieve makubwa zaidi. Tukianza darasa la kwanza mpaka darasa la saba tuko wengi. Tukifika darasa la saba 70% wap, inaishia pale. Papasi yao imeishia pale. Ile nyingine inapanda, ikifika form 4 pap, nusu inaishia pale. Ile nyingine ikipanda ikifika form 6 nusu inaishia pale. Wale watakaoingia chuo, watakaoweza kufaulu na jeza ikawa nusu, wengine wakadisco, wengine wakawa wanafanya kazi ya kupiga cycle ya kurudia mitihani, kurudia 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 kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika njia yako ya kufikia purpose, where are you? Ni level ya darasa la saba, level ya form 4, level ya form 6, level ya chuo, au umeshafikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is due time now kumwomba Mungu akufunulie kama hujaijua your spiritual purpose. Why are you here? Are you here to be a preacher? Are you here to be a musician? Are you here to be a prayer warrior? Are you here to be an evangelist? You should know your spiritual purpose in this world. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. That is our purpose. That is our spiritual purpose. Otherwise, there is no reason kwa nini uokoke. Uokoka uende mbinguni. Mbinguni hamna lazy people. Umeokoka maanake lazima uwe jembe la Bwana. Lazima uwe bunduki ya Bwana. Lazima uwe bomu la Bwana. Ukilipuliwa mahali, Bwana anajipatia ushindi. Ukilipuliwa mahali, Bwana anajipatia mateka. Ukimimina mahali, shetani anatikiswa. Haleluya! Kama wewe umeokoka na haufanyi chochote kwa ajili ya ufalme, kwa lugha nyepesi tunaita dormant nani? Dormant disciple. Yaani wewe ni mwanafunzi dormant, ni mwanafunzi mfu. You are useless in the kingdom.
Hauna kazi kwenye ufalme. Na watu wa hivyo, yani shetani anakutoa na kuchanachana wakati unadhania bado upo, kumbe haupo. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kukaa kwenye chumba hakina madirisha, kuna waka taa tu, huwezi kujua sasa hivi ni usiku wala sasa hivi ni mchana. Mimi chumba ninachofanyia kazi ndo kiko hivyo. Unaweza ukaingia kule usipoangalia saa, mwanga tu unawaka. Ukitoka, jamani, kumbe usiku umeshaingia. That means sikuona mchana. I didn't know kwamba niko mchana au niko usiku. Know your purpose. Know your purpose. And not only your purpose, your spiritual purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe Mungu akusaidie kujua your spiritual